Mama kwamba hataki kujua. Tuje hapa na pili kwenye hoteli hapa ambayo inaitwa Seongsan. Watu wako busy kweli kweli. Sasa tuko busy hapa, eh? Mbona ile kibarua hajaja? Anasema najua hata pia simu hajapiga. Yupo mfanyakazi ni kwamba hajafika. Sasa wamezidiwa na kazi hapa. Huyu ni bosi ambaye anaitwa Juno. Anakuta hapa pachafu kinoma, ni pako rafu. Anasema mbona hapa pako rafu?
죄송합니다.
Samahani mheshimiwa. Pafanye usafi hapa. Da. Kwamba ni kwamba pipe sawa.
며칠 출근 못할 것 같아요.
Sidhani kama anaweza kuja kazini kwa siku kadhaa.
좀 있어.
Nini kinachoendelea? Anasema kuna shida imejitokeza nyumbani. Kwa hiyo samahani. Binti alipigwa simu na alisema kwamba amepata emergency. Mwamba anakumbuka kwamba binti hatuweza kuja hapa kazini kwa siku kadhaa. Yote ni kwa sababu ya mama, bado anamuuguza mama. Binti amerudi tena, anamkuta huyu hapa ambaye anaitwa Ibuku. Da, yupo hapa. Anamwambia nimekuja hapa. Basi alishukuru. Binti anampata company. Wakati huo kituo cha polisi kuu, jamaa yuko beze anapita pitia baadhi ya mafaili, yaani wamechoka kweli kweli. Binti anatamani kumshawishi jamaa kwamba apunguze hasira na atoe kinyongo, lakini sasa ataanzia wapi? Kwa sababu jamaa tayari ameshakwisha kuchukia vibaya mno. Sasa mpaka panakucha, panakucha na makucha. Do. Mwamba anapita pitia picha hizi. Sasa huyu anaamka na asubuhi.
밤
Bosi mdogo, kwamba jana ulikesha?
동선 중 CCTV가 없는 곳입니다.
Anasema hapa ndio sehemu ambapo inaonyesha kwamba lile gari lilikuwepo katika CCTV camera. Sasa nahitaji kujua kwamba nini ambacho kilichotokea hapa katika eneo, katika sehemu hii. Turudi huku katika kijiji cha pa, kijiji cha hapa ambacho nakiita Seongsane. Huyu hapa ni mfanyakazi katika boma hili, ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa kina Yunibok, yani huyu anafanya kazi kwa babu yake na Yunibok. Sasa yupo ni kwamba anatengeneza kimchi. Basi akawa amekuja kuweka hapa hivi kimchi ili kidogo ipigwe na jua. Sasa mzee huyu akaweka mzigo huu.
뭐예요?
Nini?
서울 갔을 때 여주 때
Anasema hapa nilinunua sol wakati ule nilikuwa nakusubiria. Sio kitu kikubwa sana lakini hebu kiangalie. Kitu gani sasa hichi?
내가 들어가고 나면
Anasema ifungue baada ya mimi kuingia ndani. Sawa, subiri kwanza niingie ndani.
응.
Kwamba ndo aangalie.
네.
Sasa ana shida gani huyu? Sasa hii hapa wana ni gloves ama gloves za mikononi za kumkinga na baridi. Kafurahi kweli kweli. Sasa kuvaa viatu ni kimbembe. Hizi zinamzuia. Zinamzuia. Aya, kona anamta jamu.
응, 쓸데없어. 응.
Anasema ni mjinga huyu. Yaani ni mjinga. Akachukua kimchi zake. Anyway. Mzee amesikia ameitwa mjinga.
쓸데
Eti mjinga.
쓸데없어.
Eti mjinga, mjinga.
Anasema zina joto kweli kweli. Tayari ameshaandaa msosi.
네?
Ayo juu. Ndio.
이것을 이 대감 댁에 전하거라.
Nipelekee mzigo hapa kwa Mheshimiwa Lee.
그것은 설마.
Labda anasema ndio.
윤복에도 기별하고.
Pia inabidi tumjulishe ni Boko kwamba yeye ipeleke basi kwenye familia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Lee. Yule bwana ambaye anatamani sana kwamba binti yake huyu hapa ambaye anaitwa Serion kwamba aolewe na Boko.
것이었다고?
Sasa huyu hapa ambaye anaitwa Serion, mzigo umefikishwa na barua vile vile pia. Binti alisikia taarifa.
윤복도령의 사주단자가 왔다는 게 말이에요?
Baba, eti kwamba ni kweli kabisa tumepokea ombi la ndoa kutoka kwenye familia ya kina Nbuka. Sema ndio, kwamba kilichobakia tu basi ni kuchagua siku ya ndoa. Binti akafurahi sana kwamba upande wa kina familia ya kina Nbuka upo tayari.
도련님,
Ghafla bosi mdogo, nini kinachoendelea?
여주댁 아주머니한테 기별이 왔는데요.
Nimepata taarifa kutoka kwa Yunju na kuhusu bosi mkubwa babu yako
께서 보내셨다 합니다.
kwamba ametuma
사주단자? 도련님 결혼하세요?
barua ya ndoa
그리 말씀을 드렸거늘 끝내 결정을 내리셨나?
kwa kina Serion. Anasema nazina kama alishamwambia kwamba ataamua kwamba lini ambapo yeye anaoa. Sasa nashangaa mzee ni kama vile anataka yapo aoe mapema. Sasa je, utakubali kuoa?
내 원치 않는다 한들 했느냐?
Anasema kwa sasa sijui. Lakini nitawezaje kukataza sasa kwamba atakataaje kama itakuwa ni amri kutoka kwa babu yake. Tuje pande pili, mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Frank.
거기서 잘
Anasema najiuliza kama Kamel labda huko atakuwa anaendelea vizuri.
안 돼.
Yaani hata simpate wani.
두 잔은 꼭 마셔줘야 되는 여자인데.
Sasa natakiwa anywe cappuccino kwa siku mbili mfululizo. Anasema kwa sababu hatujapata habari zote, labda atakuwa ipo salama.
잖아요.
Kwa sababu wanasema kwamba kama hakuna habari hiyo inamaanisha kwamba ni habari nzuri.
잠시만요.
Ghafla simu anampigia simu ni Ibuka.
이보가.
Ndio Ibuka. Huyu ni dada yake na yule ambaye anaitwa Yunbok. Kampigia simu bibie yule. Mwamba anawaza.
오늘도 마을에서 주무실 것입니까?
할아버님께
Sasa ni kwamba leo utaenda kule kijijini.
밤새
Anasema neno kumuuliza babu kwa nini ameandika barua hiyo. Lakini pia atafanya mazoezi ya kutumia upanga kwamba sasa anaenda kijijini. Anaenda kijijini. Kweli bana, alifika. Anajulikana vizuri sana. Sasa akatoa simu naita.
여우시오.
피해원 씨 아드님 되시죠?
Wewe hapo ni mtoto wa Miss Pioni.
사망.
Mama yako amefariki. Mama kafariki. Do. Mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Pioni.
불쌍해서 어떡해.
Sasa msiba uko hapa katika sehemu hii. Kwa wenzetu misiba yao wanaifanyia sio lazima hata iwe bomani ama nyumbani, nyumbani kwa kina marehemu au nyumbani kwa marehemu. Wenyewe ni kwamba misiba yao basi wanaifanyia katika majengo, kuna majengo maalum sehemu ambapo panakodishwa, basi mnafanyia shughuli kama hizi. Kwa tamaduni za Kiafrika katika nchi nyingi nyingi tu kwamba lazima alifariki basi azikwe kwao ama kwake. Mwamba baada ya kupata zile taarifa ni kwamba alikuja kapiga suti yake safi. Dada ni kwamba kwa mimi se Mwamba amekuja kuja msibani. Alitoa pole kwa sister namna hiyo. Hana mambo mengi sana.
잘 왔어, 윤복아.
Nimefurahi kwamba umekuja nibuka. Jamaa hataki mambo mengi yani.
마지막 도리는 지켜야 할 것 같아 온 것이지.
Anasema nimekuja hapa kwa sababu nimezana kwamba ile ni jukumu langu la mwisho la mimi kulifanya. Kwa hiyo akashamaliza jukumu lake naondoka.
잠깐만요.
Akamwambia subiria.
잠깐만.
Ngoja kwanza nibuke usiondoke. Subiri kwanza, subiri kwanza narudi. Basi Akawa ametoka kwamba jamaa huyu hapa msubirie.
윤복아,
Wakati pia Hongdo anafika, binti ambaye anaitwa Hongdo.
오셨습니까?
Umekuja?
밥 안 먹었지? 일로 와.
Bado hujala, twende tukale.
아니,
Jamaa anasema hapana, nipo tu sawa, kwamba hataki kula.
괜찮습니다.
Basi sister amekuja na mzigo hapa.
이것이 무엇입니까?
Nini?
엄마가 너한테 주래.
Mama aliniambia nikupatie, aliniomba kwamba nikupe hii. Ni mzigo ambao mama alitoa maagizo kwa dada mtu kwamba kama ikitokea labda amefariki basi ampatie huu mzigo ndugu yake.
꼭 열어봐.
Akamwambia hakikisha kabisa kwamba unaufungua mzigo huu hapa, kwamba asiupuzie. Lakini pia alimshukuru kwa kuja, kwamba akafanya vizuri sana kuja. Mwamba ajui ni nini, alifika na aliweka mzigo hapa mezani, ila sister akamwambia kwamba jitahidi kuufungua. Da. Sasa hata kuangalia, ekaweka hapa, basi kapiga zake msosi nini tena akalala kabisa, hata kutaka kuangalia. Lakini sasa usingizi hakuna, umefiwa, unatolea wapi usingizi wewe? Hiyo nguvu ya kulala unatolea wapi? Ni baada ya kufiwa na mpendwa wako.
엄마가 너한테 주래.
Mama aliniomba kwamba nikupatie hapa. Anakumbuka sister alivyokuwa amemwambia kwamba wapo hivi ni mzigo kutoka kwa mama yake. Sasa ajui nini, labda angalie ili ajue kwamba ni kitu gani. Tena aliambiwa kwamba ufungue, asije kabisa kapotezea. Basi anakuta box li, lakini pia ndani alikuta vazi ama vazi la paa. Hii ni nguo, inaonekana kwamba anavaa mtoto mdogo, ila mtoto wa kiume. Lakini pia kuna bahasha ambayo alikuta bahasha yenye rangi ya kaki. Hiyo si ndo rangi ya kaki hiyo? Alikuta picha mbalimbali. Hizi ni picha zake za nyuma na nini, kwamba alikuwa akifuatiliwa. Anashangaa anakuta picha kibao. Hii inamaanisha kwamba alimpiga hizi picha ni kwamba alikuwa akimfuatilia, kwa sababu alikuwa hajui kama anapigwa picha. Sasa rasmi alikuta barua hii hapa
사랑하는 내 아들 윤복아,
kwamba mpendwa wangu mwanangu Yunboka,
너에게 그리 깊은 상처를 주고 떠나
samahani kwa kuwa nilikuumiza nilivyokuwa nimekuacha. Mama aliandika barua si kabla umauti kumkuta, na ni barua ambayo alikuwa ameiweka tu kwamba kama ikitokea labda basi mwanae apatiwe.
수 없겠 생각하고
Anasema hichi hapa ni kitu cha mwisho ambacho nakuomba na unisikilize mimi kwa umakini hata kwa mara moja tu.
아래
Mimi hapa niliolewa na babako na nilivyokuwa na umri wa miaka 20.
했다. 오래전부터 약속된 혼사였기에
Anasema kwa kuwa ndoa yetu ilikuwa imepangwa muda mrefu, familia zetu zilikubaliana kwamba mimi na babako tuoane. Kwa hiyo maamuzi yalikuwa yale yale. Mpaka baadaye basi anakuja kupatikana yeye. Mama akaandika hadithi kifupi. Ilikuwa ni familia yenye raha sana, familia yenye amani na furaha. Ilikuwa ni kabla baba mwenye nyumba ama baba wa familia hii basi kupoteza maisha katika ajali ya moto.
네가 태어나
Anasema alikuwa na furaha sana.
Wakati ulikuwa na furaha sana, eh?
너 이 마을을 이끌어갈 우림가의
Ni kama ulivyokuwa umezaliwa. Wewe ni kiongozi wa familia hii hapa ya Urim, eh?
모자랄 시간에
Kwa nini unafanya uzembe? Haufanyi vizuri kwenye masomo? Da. Mara kadhaa dogo alikuwa anapata adhabu, kuchapwa labda kama kafanya vizuri.
아침 어린 너의
Wewe unathubutuje kulia? Hasuma kila mara ambavyo nilikuwa nikiona kwamba unapatwa pressure, basi moyo wangu ni kwamba ulikuwa unavunjika vunjika kwenye vipande vipande.
얼마나 가슴이 찢어지.
마을을 개방하는 것은 아니 된다고 몇 번.
Sasa tayari nimeshakwambia mara kibao kwamba hatuwezi kufungua kijiji.
아버님,
Baba,
아이들만큼은 원하는
watoto ni lazima waweze kuchagua kwamba wanataka maisha ama kuishi maisha namna gani.
살게 할 수는
Na mimi hapa siwezi kuacha watoto wangu waishi maisha kama kwangu. Mama alileta ombi kwa baba mkwe kwamba wafungue mlango ama lile eneo kule la utalii.
그대로 언쟁입니다. 저도 이번 뜻을 따르고자 하니 아버님께서도.
Pia mwamba huyu hapa alimsupport mkewe. Mzee akasema we kimya.
마을의 후계자인 내가 어찌 그런 소리?
Kwamba inakuwaje unasema katika maisha hapa na kaya tu ni kiongozi ujaye wa familia hii, eh?
제정.
Na hivyo na akili kweli? Pumbavu kabisa. Mzee hakuwa tayari kwamba kijiji hapa kifunguliwe, kwamba wakaribishe watalii. So mama alichukua nataka basi ni kwamba familia yake ichanganyikane na baadhi za watu wengine.
끈질긴 설득에 결국 할아버지께서는 마을 문을 여는 것을
Anasema kwa juhudi ambazo alizozifanya yeye, alimshawishi babu yake na babu akafungua kijiji cha paa. Basi watalii walikuja wengi sana siku hiyo.
지금까지 성산마을에서.
Ghafla pale pale moto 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 moto, da, moto. Watu wanashangaa, watu wanashangaa, moto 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 moto. Halo, nini kinachoendelea? Hiyo ndio ilikuwa siku ambayo baba yake na bwana mdogo alipoteza maisha.
그날 찾아와.
Anasema lakini lilitokea tukio la kutisha.
너 때문에 마을
Baadaye lawama zikawa kwake kwamba mimi nilifungua kijiji kwa sababu yako. Sasa angalia majibu yake, angalia matokeo. Mwanangu amekufa kwenye ile moto.
내 아들 사도를 죽인 것.
Umenulia mwanangu wewe Sangdo, umenulia mwanangu mie.
당장 떠나거라.
Sasa ondoka haraka sana kwenye boma.
아버님,
Baba
어찌 그런
너한 안위를 맡길 수 없단 말이다.
Sasa ni kivipi unanifukuza? Anasema siwezi kukuacha ubaki na wajukuu wangu.
알아들었? 나가거라!
Kama umenielewa, ondoka. Sasa sitaki kukuona. Sasa ni kivipi tunaambia niondoke? Vipi kuhusu watoto sasa?
생이별을 하라
Nitawaachaje watoto wangu mimi nyuma na kuondoka? Nitaanzia wapi?
함께 데려가게 해주십시오.
Tafadhali naomba niondoke na wanangu, naomba niruhusu niondoke na wanangu.
무슨 소리냐?
Wewe unazungumzia kuhusu nini? Eh?
우림 가문에 대까지 끊을 생각인 게냐?
Kwamba unahitaji kuvunja ukoo ama kukata ukoo wa Urim.
죽으라 하시면 죽겠습니다.
Anasema nitakufa kama ukiniambia nife.
아이들을 두고 가는 인생을
Lakini sipo tayari kuwaacha watoto wangu nyuma. Bora nife tu.
따라가겠습니다.
Anasema nipo tayari. Tafadhali baba, baba tafadhali.
긴
Anasema Yunibok ana majukumu yake ya kutimiza kwenye hichi kijiji, kwa hiyo hawezi kuondoka.
사명을 이을 것이야.
Mzee alimkatalia mwanamke huyo hapo kwamba hawezi kuondoka na mjukuu wake wa kiume. Akaambia baba tafadhali, baba hapana.
안 돼요.
내 100번 양보하여 이보기만은
Anasema na kufanyia huruma na kuruhusu uondoke na mwanao wa kike, ila huyo wa kiume hapana, usifikirie kabisa.
보기를 말 반드시 명심해야 할 것이야.
Tena inabidi uweke hilo katika akili yako, sawa? Kwamba usahau. Kwa hiyo alionea huruma akaruhusiwa kuondoka na mtoto mmoja tu ambaye alikuwa ni yule wa kike, unaona eh? Ila kuhusu wa kiume akaambiwa mwache. Kwa hiyo maskini Mungu bana, kumbe hiyo ndo sababu ya mama kumwacha yeye ama kumtelekeza yeye.
그렇게 너를 혼자 남겨둔 채
Anasema ndo namna ambavyo tulivyokuacha wewe nyuma.
떠날 수밖에.
Mimi pamoja na dada yako tulikuacha. Alo. Da. Mwamba mimi nase.
한 번만 윤복.
Na hata mama akawa anarudi mara kwa mara. Tafadhali naomba nikamuone mwanangu Yuniboko, naomba niruhusu.
마님,
Samahani madam.
절대 들여보내지 말라 하셨어.
Bosi alituambia kwamba tusikuruhusu kuingia ndani humo. Mama licha kwamba aliondoka alitengana na mwanae, lakini kila siku akawa anarudi. Siku zikawa zinaenda. Kumbe wakati ambao jamaa alikuwa akilia, madogo alikuwa akilia kwa mama akamwacha. Kumbe mama ni kwamba alikuwa anarudi mara kwa mara. Sema tu ilikuwa ni namna ya kuingia pale ndio ilikuwa shida.